Azusa Street. Walipofika Azusa, William Seymour, amina. Unisikilize sasa, mkondo wa nne unakwenda kuzaliwa, ndiko tulikotoka. Bila kujua historia hiyo hamtajielewa ninyi mnaposema ni wa Pentekoste. William Seymour na wenzake wakasema tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunataka kumuona. Kwa hiyo maombi ya kwanza wakatangaza maombi ya siku 10 kavu bila kula wala kunywa. Siku ngapi? 10. Na vimaombi vyenu huku mnatafuna mandazi hamfiki. Umenisikia tulikotoka? Na tunapotaka kurudi lazima turudi kule. Msipojua mlikotoka, sasa mnapotengeneza mnatengeneza iwe vipi? Lazima ujue ilivyokuwa. Hata jengo kama limeinama unaangalia lilikuwaje zamani. Tofali mawili yamebomoka, lazima tuyarudishie ili irudi pale ilipokuwa. Kwa hiyo lazima tuelewe tulipotoka, tulikuwaje, nguvu yake, upako wake, hali ya washirika, hali ya kanisa, core values, mambo ya msingi waliosimamia ni yapi? Kwa neema ya Mungu, walipofika siku ya tatu ya maombi, huyu mzee alikuweko mzee mmoja ambaye alimkaribisha Seymour au analala nyumbani kwake. Wakitoka kwenye banda lao la kuabudu wanakuja, akawa amechoka, hajawahi kuomba miaka yote, hata miguu hainyanyuki, akawa hawezi kutembea kabisa. Umeelewa? Yuko hoi. Akamwambia William, naomba niombee, uniombee nipate nguvu ya kutembea kwenda kwenye maombi. Hafungui, anasema niombee. Alipopiga magoti kumwombea William, anapomwekea mkono, badala ya kupata nguvu ya kutembea akajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu chini, akaanza kunena kwa lugha. William akajua huyu tayari mwenzetu amejazwa. Akaondoka akakimbia, maana walikuwa wanamsubiri kule mahali pa ibada, yeye ndio kiongozi. Alipofika kule yuko excited, akasema tulipanga siku 10, Mungu amejibu siku ya tatu, Roho ameshuka, mwenzetu tayari. Umeelewa? Sasa William anapoeleza haya akajikuta hawezi naye kufanya nini? Kusimama. Akapiga magoti anapowaambia, nadhani ana picha ya mwenzake alivyopiga magoti. Alipopiga naye magoti, kufumba na kufumbua, naye akajaa Roho. Alafu wale waliokuwa wanamwangalia wenzake, wanapomwangalia kila anayemsogelea anatandikwa, kila anayemsogelea anatandikwa, kila anayemsogelea anatandikwa. Maana upako ukija ndani ya kanisa, watu kila anayeingia lazima atandikwa. Akija mwenye pepo anatandikwa, akija mwenye dhambi ananata mlangoni. Ndiko tulikotoka. Nitakwambia tulivyozaliwa. Huko nyuma wenye dhambi tulikuwa hatufanyi vikao. Akitenda dhambi akifikia mlangoni anakamatwa, hafiki ibadani. Leo mnaimba mpaka wenye mimba anaimba. Kisha habari yenu. Na haya sio naongea tu maneno. Sasa Roho aliposhuka yakatokea maajabu. Mama mmoja alikuwa hajawahi kupiga kinanda kabisa, wakashangaa yuko kwenye kinanda anakikung'uta huko ananena kwa lugha. Roho akashuka, ambao walikuwa wajui kusoma wakaanza kusoma Biblia. Hili limetokea sana hata Tanzania. Wasiojua kusoma wamesoma baada ya kujazwa. Pale kanisani kwangu nina watu ambao nimewaombea, walikuwa hawajawahi kusoma, nimewaombea wanasoma mpaka leo.
Amen.
Yuko mama mmoja alikuja kwa secretary akamwambia, nimeokoka mimi juzi, Biblia nimenunua lakini sijawahi kusoma. Nataka Mungu mchungaji aniombee nijue kusoma. Secretary akashtuka akasema, hili ninaombewaga hili. Akaja, baba mchungaji, ndio. Nimemwacha mtu hapo. Anasema eti anataka kuja, yeye shida yake umuombee, hajawahi kwenda shule ili asome. Ili nalo linaombewaga. Nikamwambia Biblia inasema mangapi yanawezekana? Yote.
Ukiliondoa hili yote yataondoka.
Oh yes.
It won't be yote tena if we remove this. Kwa nikamwambia mlete. Akaingia. Nikamwambia unasemaje? Nataka kusoma. Uko serious? Eh, kabisa. Eh. Nikamwambia sasa uamini kweli, maana ukishindwa kusoma mbele ya Yesu hutasoma milele. Hakuna atakaye kufundisha tena. Umechukua shule ya mwisho, hakuna shule nyingine. Akashtuka sana kwamba nimeomba jambo gani? Sasa msishtuke. Hilo nifuate nilipo. Mnanielewa lakini? Maana akilini mwake kuna sijui kusoma. Sasa na kazi moja ya kuondoa sijui kusoma, aweke najua kusoma. Ikabidi nimsaidie, nikae naye nimwambie sasa sikiliza. Shughuli ni ndogo. Unafumba macho. Humu ndani weka kusoma. Na Biblia naifungua hapa. Nitakaposema amen, ukifungua tu hivi anza kusoma. Wala usijiulize naanzia wapi. Ukishindwa hapo utakufa bila kusoma. Akaanza kutetemeka, anambia kaa sawa sawa. Maana umeenda kwa mwalimu wa mwisho. Hakuna mwalimu anayemzidi Yesu. Akajikusanya mwanamke. Huku anatetemeka, akamwambia tetemeka lakini ujue kusoma. Usiposoma leo milele hutasoma, labda mbinguni. Hiyo nilikuwa namkusanya na kutoa kutokusoma na kuweka kusoma. Nakwambia akajipinda huku analia machozi, nikasema jikusanye. Dakika ya mwisho ya ama kusoma duniani au kutokusoma milele. Hiyo napanda imani kwake. Na hiyo sio ya kuiga.